Hamjambo. Karibuni. Chato Ishirini Ishirini.
Mungu kwanza.
Mungu Kwanza.
Chato 2020.
I'm happy to see you again tonight.
Nafurahi sana kuona tena jioni ya leo.
The commissioner has already preached the word.
Mkuu wa mkoa tayari ameshahubiri neno.
He has told you what you need to do.
Amewaambia nini mnachotakiwa kufanya.
So I just need to come reiterate and say again what has been said.
Kwa hiyo mimi nataka tu kurudia na kusisitiza kile alichokisema.
Bwana ni mwema.
Mwema. Bwana ni mwema.
Let me try it again.
Go ahead.
Bwana ni mwema.
Mwema. Mwema.
Bwana ni mwema.
Ni Amen.
Hallelujah. The Lord is good.
Bwana ni mwema.
It rained all day today,
Mvua imenyesha siku nzima leo,
but the Lord allowed the rain to stop for us for our meeting tonight.
lakini Mungu akaruhusu mvua ikome kwa ajili ya mikutano yetu jioni ya leo.
Bwana ni mwema. Let us talk together.
Hebu tuongee pamoja,
But before we talk with you,
lakini kabla hatujaongea na ninyi, hebu tuongee na Bwana.
let's talk to the Lord. Our Father in heaven tonight,
Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo,
Lord, you are so good.
Bwana wewe ni mwema sana.
When we think about all the rain today, but then you stop the rain,
Tumefikiria juu ya mvua iliyonyesha siku nzima na tukafikiri haitakoma,
we say, thank you, Jesus.
lakini tunakushukuru maana imekoma.
We thank you for bringing the commissioner tonight.
Tunakushukuru kwa kumleta mkuu wa mkoa jioni ya leo.
We thank you for his words of challenge to us.
Tunashukuru kwa maneno yake ya changamoto kwetu,
I'm asking you, Lord, to bless him.
na kuomba Bwana uweze kumbariki, bariki familia yake.
Bless his family. You have called him to this assignment for such a time as this.
Umemuita kwa huduma kwa wakati kama huu,
So I ask that you would cover and keep him.
na kusihi kwamba uweze kumfunika na kumtunza.
Now tonight, we've come to hear a word from you.
Na jioni ya leo tunakuja kusikia neno toka kwako.
If we don't hear from you, what will we do?
Kama tusiposikia kutoka kwako tutafanyaje?
So speak, God.
Hivyo nena Bwana,
Speak to your people tonight.
nena na watu wako jioni ya leo.
May the power of your Holy Ghost be here tonight.
Nguvu ya Roho wako Mtakatifu iwepo hapa jioni ya leo.
And we give you all the praise, the honor, and the glory.
Na sisi tunakupatia sifa na heshima na utukufu
In the name of Jesus, amen.
katika jina la Yesu, amina.
Tonight, we're going to get in the Word of God,
Jioni ya leo tutaingia katika neno la Mungu
and we're going to discuss what happens to a man after death.
na tunaenda kuangalia nini kinamtokea mtu anapokufa.
Now, let me begin by saying what a mighty God we serve.
Hebu nianze na kusema kwamba ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani tunayemtumikia.
Angels bow before him.
Malaika wanamwabudu,
Heaven and earth adore him.
mbingu na nchi zinamheshimu.
What a mighty God we serve.
Ni Mungu mwenye nguvu kiasi gani tunayemwabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is omnipotent,
Mungu ana uwezo wote.
which means God is all-powerful.
Hii inamaanisha kwamba yeye ana nguvu zote.
God is omniscient,
Mungu anafahamu kila kitu.
which means God is all-knowing.
Inaonyesha kwamba Mungu anafahamu vyote.
God is also omnipresent,
Mungu yupo kila mahali.
which means God is everywhere at the same time.
Hii inaonyesha kwamba yeye yupo kila mahali kwa wakati ule ule.
Amen.
Amina.
But not only that, God is sovereign,
Hiyo inaonyesha pia lakini Mungu ni mtawala.
which means he can do what he wants, when he wants, where he wants, and how he wants.
Hii inamaanisha kwamba anaweza kufanya chochote apendacho, kokote atakako na jinsi atakavyo yeye.
And the good thing about God is he doesn't have to ask us for permission to do as he wants.
Na jambo jema kuhusu Mungu ni hili, hana haja ya kutuomba ruhusa kushughulika na sisi.
God is also timeless,
Mungu naye hana ukomo wa wakati.
which means God was always here, always has been here, always will be here.
Hii inamaanisha kwamba Mungu alikuwepo na amekuwepo na atakuwepo.
And because God is timeless,
Na kwa sababu Mungu hana ukomo wa wakati, Mungu hafi.
God is immortal, which means God can't die. Hallelujah.
Hiyo inaonyesha kwamba yeye hawezi kufa.
God is uncreated,
Mungu hakuumbwa,
He is president of the universe,
yeye ni rais wa ulimwengu.
which means you didn't vote him in,
Hii inamaanisha kwamba hukumpigia kura yeye kuwa rais na huwezi ukampigia kura kumuondoa.
and you can't vote him out. He's God.
Yeye ni Mungu.
Can you say amen?
Hebu sema amina.
But God can't die.
Hii inaonyesha pia kwamba Mungu hawezi kufa, yeye hafi.
He is mortal, immortal.
Yeye hafi.
Human beings are mortal, which means we as humans are subject to death.
Wanadamu wanakufa. Hii inamaanisha kwamba wakati fulani sisi twaweza kufa.
Now, when we study the word mortal,
Sasa tunaposhughulikia na hili neno la kufa,
mortal means death.
hii inamaanisha, neno hili linamaanisha kufa au kifo.
And so the mortuary is the house of death.
Kwa hiyo ile sehemu ambapo maiti inatunzwa ambayo kwa Kiingereza inaitwa mortuary.
A mortician works with the dead.
Huyo ni mtu ambaye anashughulika na wafu, anaitwa mortician kwa Kiingereza.
But God is immortal.
Lakini Mungu hafi.
Humans are mortal.
Wanadamu wanakufa.
We are subject to death.
Sisi tunaweza kufa.
The Bible is clear in Ecclesiastes 9, 5, and 6.
Biblia iko wazi katika Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6.
For the living know that they shall die, but the dead know not anything.
Maana walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui jambo lolote.
So we know we're going to die.
Kwa hiyo tunajua kwamba kuna siku tutakufa,
But God does not die.
lakini Mungu hafi.
God is not dead.
Mungu hafi.
God is alive.
Mungu yu hai.
If God is dead, what makes the sun shine?
Kama Mungu angekuwa amekufa, nini kinafanya jua ling'ae?
If God is dead, what makes the rain fall?
Kama Mungu amekufa, nini kinafanya mvua inyeshe?
If God is dead, what makes the grass grow?
Kama Mungu amekufa, nini kinafanya majani yakue?
God is not dead.
Mungu yu hai.
God is alive.
Mungu yu hai.
But we as humans, we will die.
Lakini sisi kama wanadamu tutakufa.
God created this earth in 6 literal days.
Mungu aliumba ulimwengu huu kwa siku 6.
And on day 6, God created man.
Na siku ya 6 Mungu alimuumba mwanadamu.
The Bible is clear in Genesis 1:1.
Biblia iko wazi katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
We read Genesis 1:26,
Tunasoma katika Mwanzo 1:26, Biblia inasema,
and the Bible says, and God said, let us make man in our image, after our likeness.
na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
So then God created man.
Na kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu.
Don't believe the devil when the devil wants you to think
Usimwamini shetani anapojaribu kukuambia
man came from monkey.
kwamba mtu alitoka kwa tumbili au nyani.
Man did not come from monkey.
Mwanadamu hakutoka kwa nyani.
Man came from God.
Mwanadamu alitoka kwa Mungu.
Man did not come from a Big Bang theory.
Mwanadamu hakutoka kwa ule mlipuko mkubwa unaosemwa.
Man came from God.
Mwanadamu alitoka kwa Mungu.
How then did God create man in the beginning?
Sasa Mungu alimuumbaje mwanadamu?
The Bible says, if you have your Bible, you can turn with me to Genesis 2:7.
Biblia inasema, kama una Biblia yako fungua pamoja nami Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
And the Bible says, and the Lord God formed man of the dust of the ground
Biblia inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
and breathed into his nostrils the breath of life,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
and man became a living soul. So we discover from the Word of God that there are two things that were used to create man:
Hivyo tunagundua kutoka katika neno la Bwana kwamba kuna vitu viwili vilivyotumika kumuumba mwanadamu: mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai, na mwanadamu akawa nafsi hai.
dust of the ground and the breath of life, and man became a living soul. In order for man to be a living soul, you have to have these two things: dust of the ground and the breath of life.
Ili kusudi mwanadamu awe nafsi hai, lazima uwe na vitu hivi viwili: vumbi la ardhi na pumzi ya uhai.
So if we were to use a math equation,
Kama tunataka kutumia kanuni ya mahesabu, vumbi kijumlisha pumzi inaleta nafsi hai.
dust plus breath equal living soul. If we have dust but don't have breath, we don't have a living soul.
Kama tunayo vumbi na hatuna pumzi, hatuna nafsi hai.
If we have breath but we don't have dust, we don't have a living soul.
Kama tunayo pumzi lakini hatuna vumbi, hatuna nafsi hai.
We need dust plus breath equal a living soul.
Tunahitaji vumbi kuongeza pumzi, tunakuwa na nafsi hai.
That's how man was created.
Hivyo ndivyo mwanadamu alivyoumbwa.
God took the dust of the ground, breathed into man's nostrils the breath of life, and man became a living soul.
Mungu alichukua vumbi akapulizia ndani yake pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai.
But now, what is the opposite or reverse of that?
Sasa kinyume chake ni nini?
What happens to a man at death?
Inatokea nini kwa mwanadamu anapokufa?
Let's go in our Bibles to Ecclesiastes.
Hebu tufungue kitabu cha Mhubiri.
And we're going to Ecclesiastes chapter 12.
Twende katika Mhubiri sura ya 12.
And we're going to verse number 7.
Tutaenda ule mstari wa 7.
And the Word of God says, Ecclesiastes 12:7, then shall the dust return to the earth as it was,
Na neno la Bwana linasema Mhubiri 12:7, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
and the spirit shall return unto God who gave it.
nayo roho humrudia Mungu aliyeitoa.
Now the Bible is clear that when a man is created, God took dust, God took breath, and man became a living soul.
Biblia iko wazi kwamba mtu alipoumbwa, Mungu alichukua vumbi, Mungu alichukua pumzi, na mwanadamu akawa nafsi hai.
The Bible is also clear that when a man dies, the body returns to dust, the spirit returns to God,
Biblia pia iko wazi kwamba mtu anapokufa, mwili unarudi mavumbini na roho au pumzi inarudi kwa Mungu na nafsi inakoma kuishi.
and the soul ceases to exist. Let me say that one more time.
Ngoja niseme hiyo tena.
When a man is created, God took dust of the ground, breath of life, man became a living soul.
Mwanadamu alipoumbwa, Mungu alichukua vumbi la ardhi na pumzi ya uhai, na mwanadamu akawa nafsi hai.
When a man dies, the body returns to dust, the spirit returns to God, and the soul ceases to exist.
Mtu anapokufa, mwili unarudi katika mavumbi na roho inarudi kwa Bwana na nafsi inakoma kuishi.
Now, God formed man of the dust and made a body.
Kwa hiyo Mungu alitumia vumbi ili aweze kutengeneza mwili.
He then combined his breath with the body,
Alichanganya pumzi yake pamoja na mwili
and man became a living soul.
na mwanadamu akawa nafsi hai.
Now, someone wants to know, does the spirit go with the breath?
Sasa kuna mtu anataka kujua, je, ile roho au nafsi inakwenda na pumzi?
Because they thought the spirit went with the soul.
Kwa sababu wanafikiri kwamba ile pumzi ilikwenda na roho.
But you need to understand the spirit goes with the breath.
Lakini unapaswa uelewe kwamba ile nafsi inakwenda na roho.
It's the breath that God breathed in man's nostrils,
Ile pumzi ndiyo Mungu aliyopuliza katika pua za mwanadamu na mwanadamu akawa nafsi hai.
and man became a living soul. The Bible supports this.
Biblia inasema
Job 27,
Yohana ile 27 na mstari ule wa 3.
verse number 3. Job 27, verse 3.
Ayubu 27 na mstari wa 3.
The word of God says, all the while my breath is in me,
Wakati wote pumzi yangu iko ndani yangu
and the Spirit of God is in my nostrils.
na roho ya Bwana iko ndani ya pua zangu.
So we realize that the Spirit is the same as the breath.
Kwa hivyo tunagundua kwamba ile roho ni sawa na pumzi.
The Spirit is not the same as the soul.
Pumzi sio sawa na nafsi.
It is the Spirit, the breath that was breathed in man's nostrils.
Ni pumzi ambayo ilipulizwa katika pua za mwanadamu.
When a man dies, the body returns to dust,
Mtu anapokufa mwili unarudi mavumbini
and the spirit returns to God,
na ile pumzi inarudi kwa Mungu
and the soul ceases to exist.
na nafsi inakoma kuishi.
Now, we need to go a little step further.
Na tunahitaji kwenda hatua nyingine mbele.
The reality is, a living, breathing being is a soul.
Tunakuwa na uhakika kwamba kiumbe kilicho hai ni nafsi inayopumua.
What the Bible is saying to us tonight
Biblia inachosema kwetu usiku wa leo ni hiki,
is that we are souls.
kwamba sisi ni nafsi hai.
The truth is, we don't have souls.
Ukweli ni kwamba hatuna roho ndani yetu, sisi ni nafsi hai.
We are souls. Ezekiel 18:4 is clear
Ezekiel 18:4 inasema
that the soul that sinneth, it shall die.
kwamba ile nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
So all of us have sinned.
Kwa hiyo wote tumetenda dhambi na wote tumepungukiwa utukufu wa Mungu.
All of us have come short of the glory of God. And so at death,
Kwa hiyo tunapokufa,
the soul dies.
ile nafsi inakufa,
The body returns to dust.
mwili unarudi mavumbini
The spirit returns to God.
na ile pumzi au roho inarudi kwa Mungu na nafsi inakoma kuishi.
And the soul ceases to exist. Now, we've said all of this to make one simple statement.
Tumeisema yote hii kutangaza tu jambo moja: watu waliokufa wamekufa.
Dead people are dead. Let me say that again.
Ngoja niseme tena,
Dead people are dead.
watu waliokufa wamekufa.
Dead people are not in heaven
Wafu hawako mbinguni wakituangalia hapa chini.
looking down on you and me. Dead people are dead.
Wafu wamekufa.
Dead people are not haunting houses.
Wafu hawazifuatilii nyumba.
Dead people are dead.
Wafu wamekufa.
If we stay in the book of Job and we go to verse number 7, chapter 7, and we go to verses 9 and 10,
Tukirudi katika kitabu cha Ayubu, katika ile sura ile ya 7, Ayubu sura ya 7, Ukiangalia ule mstari wa 9 na 10, Biblia inasema
the Bible says, as the cloud is consumed and vanisheth away,
kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
so he that goeth down to the grave shall come up no more.
ni vivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa,
He shall return no more to his house,
hatarudi tena nyumbani kwake,
neither shall his place know him anymore.
wala mahali pake hapatamjua tena.
So a dead person does not go back to your house
Kwa hiyo maiti au mtu aliyekufa hawezi kurudi kwenye nyumba yake na kuanza kuitembelea ile nyumba.
and haunt your house. When someone says, my dead mama, my dead daddy came to my house and they were talking to me,
Mtu anapokuambia mama yangu aliyekufa, baba yangu aliyekufa alikuja nyumbani kwangu na akawa anaongea na mimi, hiyo si kweli, kwa sababu wafu wamekufa.
that's not true, because dead people are dead. If you say I'm having a nightmare and my friend who died is talking to me,
Unaposema ninapata majonzi ya ajabu ajabu na rafiki yangu aliyekufa anaongea na mimi, hawaongei na wewe kwa sababu wamekufa.
they are not talking to you because they are dead. You probably ate some food before you went to sleep and you're dreaming things in your mind
Inawezekana ulikula chakula kingi kabla hujaenda kulala, kwa sababu wafu wamekufa.
because dead people are dead. Let's go to Job 14.
Hebu tuende katika Ayubu sura ya 14.
And the word of God says in Job 14, verse 14
Ayubu 14:14, neno la Bwana linasema, fungu la 12
and 21, the Bible says, if a man die, shall he live again?
linasema, mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
All the days of my appointed time will I wait
Mimi ningengoja siku zote za vita vyangu hata kufunguliwa kwangu kunifikie.
till my change come. Verse 21, his sons come to honor, and he knoweth it not.
Mstari wa 21, wanawe hunifikiria heshima, wala yeye hajui,
And they are brought low, but he perceiveth it not of them.
wala huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
So dead people do not know what we're doing on earth, because dead people are dead.
Kwa hiyo wafu hawajui nini tunafanya duniani, kwa sababu wafu wamekufa.
The body returns to dust, the spirit returns to God, and the soul ceases to exist.
Mwili unarudi mavumbini na pumzi inarudi kwa Mungu, na nafsi inakoma kuishi.
The dead people cannot praise or give thanks.
Wafu hawawezi kusifu au kushukuru.
Why?
Kwa nini?
They're dead.
Wamekufa.
Psalm 6, verse number 5 says, for in death there is no remembrance of thee.
Zaburi sura ya 6 mstari wa 5, maana mautini hapana kumbukumbu lako,
In the grave, who shall give thee thanks?
katika kuzimu nani atakaye kushukuru?
Dead people are dead.
Wafu wamekufa,
They cannot give thanks.
hawawezi kushukuru.
Psalm 115, verse number 17, the Bible says, the dead praise not the Lord,
Zaburi 115 na mstari ule wa 17, Biblia inasema wafu hawamsifu Bwana,
neither any that are go down into silence.
wala wowote washukao kwenye kimya, kwa sababu wafu wamekufa.
Because the dead are dead. In Psalm 146, verse number 4, the word of God says, his breath goeth forth,
Zaburi 146 na mstari ule wa 4, neno la Bwana linasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake,
he returneth to his earth, in that very day his thoughts perish.
siku hiyo mawazo yake yapotea.
Why?
Kwa nini?
Dead people are dead.
Wafu wamekufa.
Dead people do not haunt houses.
Wafu hawarudi katika majumba yao.
Dead people do not know what we are doing.
Wafu hawajui tulifanyalo.
Dead people do not give thanks.
Wafu hawatoi shukrani.
Dead people can't praise the Lord.
Wafu hawawezi kumsifu Bwana.
Dead people can't think, because dead people are dead.
Wafu hawawezi kufikiri, kwa sababu wafu wamekufa.
Dead people are not in heaven looking down on us.
Wafu hawako mbinguni wakituangalia hapa chini.
When Lazarus died, Jesus did not say to Lazarus, come down.
Lazaro alipokufa, Yesu akamwambia Lazaro, shuka chini.
Jesus said to Lazarus, come forth.
Yesu alimwambia Lazaro, toka huku nje.
When Jesus himself died, his body was taken down from the cross.
Yesu mwenyewe alipokufa, mwili wake ulishushwa kutoka msalabani, alilala akipumzika kaburini, hakwenda mbinguni, kwa sababu ilimpasa afufuke siku ile ya ufufuo.
He lay resting in the grave, but he did not go to heaven because he had to rise at the resurrection. Dead people are dead.
Wafu wamekufa.
Let me show you how this all works together.
Hebu ngoja nione hii inavyonionyesha inavyofanya kazi pamoja.
Remember, we told you last night there will be two resurrections: a resurrection unto life and a resurrection unto death.
Kumbuka tuliwaambia jana jioni kwamba kutakuwa na ufufuo wa aina mbili, ufufuo wa uzima na ufufuo wa mauti.
At the second coming of Jesus Christ, we're very clear there's a resurrection of the righteous.
Kristo atakaporudi mara ya pili, kuna uhakika kwamba kutakuwa na ufufuo wenye haki.
Remember, the dead in Christ rise first.
Kumbuka wafu waliokufa katika Kristo wanafufuka kwanza,
Then the righteous living are caught up to meet the Lord in the air.
alafu watakatifu walio hai wananyakuliwa kumlaki Bwana hewani.
The wicked living die at the brightness of his coming,
Waovu walio hai wanakufa kwa sababu ya muonekano wa utukufu wake, na waovu waliokufa wanasalia makaburini,
and the wicked dead remain dead. And they remain dead for 1,000 years.
na wanasalia makaburini kwa miaka 1000.
At The end of the 1,000 years, there's another resurrection.
Baada ya miaka 1000 kuna ufufuo mwingine.
This is the second resurrection.
Huu ni ufufuo wa pili.
And the wicked will be told and deceived by Satan
Na waovu hao watakapofufuliwa wataambiwa kudanganywa na shetani
that they can overtake the new Jerusalem coming down out of heaven.
kwamba wanaweza kuuteka mji wa Yerusalemu unaoshuka.
Remember, we told you last night that this is the only time in Earth's history
Kumbuka tulisema jana kwamba huu ndio wakati pekee katika historia ya dunia ambapo kila mmoja aliyewahi kuishi, wote tutakuwa hai kwa wakati mmoja.
where everyone who's ever been alive, we will all be alive at the same time. Why must we all be alive at the same time?
Kwani lazima wote tuwe pamoja kwa wakati mmoja?
Because the prophecy must come to pass
Kwa sababu lazima ahadi itimie kwamba siku inakuja kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana.
that the day is coming where every knee shall bow, every tongue must confess that Jesus Christ is Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Understand, if the righteous were already in heaven,
Elewa kwamba kama watakatifu tayari wako mbinguni, na inawezekana kweli wako pale,
if they were already there, there would be nobody to rise at Jesus' second coming in the first resurrection.
hapatakuwa na mtu wa kufufuka wakati Yesu anapokuja kwa mara ya pili.
But the righteous aren't in heaven.
Lakini kwa sababu watakatifu hawako mbinguni, wamekufa, wamelala makaburini kwao, wakimsubiri Yesu awafufue.
They are dead in their grave, waiting for Jesus to resurrect them. Oh, I get excited when I think about this,
Ninasisimka napotafakari juu ya hili,
because when a person dies in the Lord,
kwa sababu mtu anapokufa katika Bwana,
the next voice they will hear will be the voice of Jesus Christ.
sauti itakayosikika itakuwa ni sauti ya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
When a person dies, the body returns to dust, the spirit returns to God, and the spirit and the breath are the same, and then the soul ceases to exist.
Mtu anapokufa, mwili unarudi mavumbini, pumzi inarudi kwa Mungu, na hii pumzi na roho ni kitu kile kile, na hivyo nafsi inakoma kuishi.
At Jesus' first coming, he came to save his people.
Kuja kwa Yesu mara ya kwanza alikuja kuwaokoa watu wake.
At Jesus' second coming, he's coming back to get his people.
Anapokuja mara ya pili anakuja kuwachukua watu wake.
And at his third coming, Jesus is coming back with his people.
Anapokuja mara ya tatu, Yesu anakuja na watu wake.
But friends of mine tonight, Satan is a liar.
Lakini marafiki zangu, jioni ya leo, Shetani ni muongo.
He is the father of lies.
Yeye ni baba wa uongo.
He wants to deceive you.
Anahitaji kukudanganya.
He wants to deceive me.
Anataka anidanganye.
He wants to deceive all of us.
Anataka kudanganya wote.
He wants us to believe that the dead are alive.
Anataka tuamini kwamba wafu wako hai.
He wants us to believe that the dead can be contacted.
Anataka tuamini kwamba wafu tunaweza kuwasiliana nao.
But the Bible says the living know that they shall die, but the dead know not anything.
Lakini Biblia inasema walio hai wanajua kwamba watakufa, bali wafu hawajui jambo lolote.
Let me tell you another deception of Satan.
Ngoja nikwambie udanganyifu mwingine wa shetani.
Friends of mine here in Tanzania leave voodoo,
Marafiki zangu hapa Tanzania wanaishi kwa mizimu,
Ouija boards, crazy spirits.
miungu ya udanganyifu.
Leave them alone.
Wanaodanganya sana.
Leave palm readers,
Wanatafuta watu wanaweza kusoma alama za viganja, wanaweza kutabiri mambo ya baadaye.
fortune tellers, sorcerers, leave them alone.
Wachawi waache,
They don't know the future.
hawajui mambo ya baadaye.
Only God knows the future.
Ni Mungu peke yake ajuae ya baadaye.
Hallelujah.
Haleluya.
God is the beginning and God is the end.
Yes, Mungu ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
No one can look at my hand
Hakuna awezaye kuangalia mkono wangu na kutaja sehemu mbalimbali
and point different ways and tell me this is my lifeline.
na kuniambia kwamba haya ndiyo maisha yangu.
If anybody tells you that, run.
Mtu yeyote akikwambia hivyo amekosea.
The Bible says resist the devil
Biblia inasema mpinge shetani naye atakukimbia.
and flee from him. You need to leave all these sorcerers, crazy spirits,
Unahitaji kuachana na hawa wachawi, hizi nafsi za uongo za shetani, waache.
leave them alone. When you play with fire, you will get burned.
Unapocheza na moto, moto utakuunguza.
The Bible is clear in Isaiah 8,
Biblia iko wazi katika Isaya 8 na mstari ule wa 20, na waenende kwa sheria na ushuhuda.
verse number 20, to the law and to the testimony, if they speak not according to this word,
Kama hawaneni sawa na neno hili,
it is because there is no light in them.
ni kwa sababu hakuna asubuhi kwao.
I don't care how good they look.
Sijali wanafanana vizuri kiasi gani, sijali wao ni wema kiasi gani,
I don't care how nice they are. I don't care if they have a good suit on.
sijali wamevaa suti nzuri kiasi gani, kama hawaneni sawa na neno la Mungu, hakuna nuru kwao.
If they don't speak according to the word of God, there is no light in them. And I don't know about you, but I can't walk around in darkness.
Mimi sijui wewe, lakini siwezi kutembea gizani.
I've got to follow Jesus.
Lazima nimfuate Yesu.
Jesus is the light of the world.
Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Hark the herald angels sing.
Mbinguni malaika wanaimba, Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Jesus is the light of the world. Glory to the newborn King.
Utukufu kwa mtoto aliyezaliwa.
Jesus is the light of the world.
Yesu ni nuru ya ulimwengu.
God has called us to walk in light.
Mungu anatuita kutembea nuruni, hakutuita kutembea gizani.
He has not called us to walk into darkness. So we've got to know the word of God for ourselves.
Ni hivyo lazima tulifahamu neno la Mungu kwa manufaa yetu wenyewe.
If someone is telling you that you have a loved one in heaven right now,
Kama mtu anakuambia una mpendwa wako kule mbinguni sasa, hiyo sio kweli.
that's not true. The dead are dead.
Wafu wamekufa.
It's when Jesus comes back that the dead in Christ will rise first.
Ni hapo atakaporudi Yesu ndipo wafu katika Kristo atafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutaungana nao kumlaki Bwana hewani.
And we which are alive will be caught up to meet the Lord in the air. Let me tell you something else tonight.
Ngoja nikwambie kitu kingine jioni leo.
The devil knows the Bible better than you.
Shetani anaijua Biblia zaidi yako.
The devil knows scripture better than you.
Shetani anajua mafungu zaidi yako.
The devil can preach better than you.
Shetani anaweza kuhubiri zaidi yako.
The devil can teach better than you.
Shetani anaweza kufundisha zaidi yako.
The devil can sing better than you.
Shetani anaweza kuimba zaidi yako.
If Satan tried to tempt Jesus,
Kama shetani alijaribu kumjaribu Yesu,
don't you know he will try to tempt you?
je, haujui kwamba ataleta jaribu kwako pia?
The Bible says that Satan will transfer himself into an angel of light.
Biblia inasema kwamba shetani asijibadilishe awe kama malaika wa nuru.
So let me let you know something else.
Ngoja nikwambie kitu kingine.
He's not in a red suit.
Hawezi kuvaa suti,
He does not have horns out of his head.
hana mapembe kichwani,
He does not have a tail out of his back.
hana mkia huku nyuma huku,
He does not have a pitchfork in his hand.
hana pisto kichwani kwake.
Satan will transform himself
Shetani atajibadilisha aonekane kama malaika wa nuru,
into an angel of light, making him appear as a minister.
na aonekane kama naye ni mtumishi wa Mungu.
And if you're not careful, Satan will deceive you on the word.
Na kama si mwangalifu, shetani atakudanganya kupitia neno.
Satan will deceive you on life.
Shetani atakudanganya katika maisha.
Satan will deceive you on resurrection power.
Shetani atakudanganya katika nguvu za ufufuo.
He will make you think he has the power to give life.
Atakudanganya ufikiri kwamba ana uwezo wa kuweka uhai.
He will make you think he has the power to resurrect.
Atakufanya ufikiri kwamba ana nguvu ya kufufua.
But Satan cannot give life.
Lakini shetani hawezi kutoa uhai.
Only Jesus can give life.
Ni Yesu peke yake awezaye kukupatia uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu alisema mimi ni njia na kweli na uzima.
Jesus said, I have come that they might have life
Yesu alisema nimekuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele.
and they might have it more abundantly. It was on Calvary's cross that Satan thought he had defeated my Jesus.
Ilikuwa ni katika msalaba wa Kalvari shetani alipofikiri amemshinda Yesu wangu.
Satan thought Jesus was done.
Shetani alifikiri kwamba Yesu amekwenda.
Satan thought that Jesus had died.
Shetani alifikiri kwamba Yesu amekufa.
The Bible says he died on Friday.
Biblia inasema alikufa Ijumaa.
The Bible says he lay resting in the grave on the seventh day Sabbath,
Biblia inasema siku ya Sabato alipumzika kaburini.
which means even in death, he was obedient to his law.
Hiyo inamaanisha kwamba hata katika mauti alimtii Bwana wake.
But the Bible says on the first day of the week, early in the morning, on the third appointed day,
Biblia inasema siku ya kwanza ya juma, asubuhi na mapema, kwa siku iliyokuwa imepangwa,
Jesus got up with all power in his hand.
Yesu aliinuka na nguvu yote mkononi mwake.
Power over death, power over hell, power over the grave.
Alishinda mauti, nguvu dhidi ya kuzimu, nguvu dhidi ya kaburi.
And because he got up, one day the dead in Christ are going to get up.
Na kwa sababu aliinuka, siku moja wafu katika Bwana watainuka.
Because he lives, I live today.
Kwa sababu anaishi, na mimi naishi leo.
Because he lives, you live today.
Kwa sababu anaishi, unaishi leo.
I serve a risen Savior.
Ninamtumikia Bwana aliye hai.
I'm glad he's in the world today.
Ninashukuru kwa sababu yupo ulimwengu leo, na najua kwamba anaishi, na hata chochote watakachosema wanadamu, ninauona mkono wake wa rehema, ninasikia sauti yake ya upole,
I know that he is living. Whatever men may say, I see his hand of mercy. I hear his voice of cheer. And just the time I need him, Jesus is always near.
na wakati ule nao muhitaji, Yesu yuko karibu.
Why? He lives.
Kwa nini anaishi?
I said he lives.
Nasema anaishi, anaishi, anaishi ndani yangu.
He lives within my soul. God is not dead.
Mungu hajafa.
God is alive.
Mungu yu hai.
He lives in me.
Anaishi ndani yako, anaishi ndani yako, anaishi ndani yako, anaishi ndani yetu wote.
He lives in you. He lives in you. He lives in all of us. Hallelujah. The Bible says, behold, I show you a mystery, that one day we shall not all sleep,
Haleluya. Anasema tazama namtumikia, kwamba siku moja hatutalala sote, kwamba siku moja tutabadilishwa kwa kufumba.
but one day we're going to be changed in the moment, in the twinkling of an eye.
Na kufumbua.
One day we're going to be changed.
Siku moja tutabadilishwa.
One day corruptible.
Siku moja huu uharibikao utavaa kutokuharibika.
The next day incorruptible. 1 second we are going to be sinful.
Kwa sekunde moja tutabadilishwa.
The next second we're going to be saved.
Sekunde inayofuata tutaokolewa.
1 second we're going to be mortal.
Sekunde moja tutakuwa watu tunaokufa, lakini sekunde inayofuata tutavaa kutokufa.
The next second we're going to be immortal. And hallelujah, death is going to be swallowed up into victory.
Haleluya! Mauti itamezwa kwa ushindi.
When we all get to heaven, what a day of rejoicing that's going to be.
Tutakapofika mbinguni itakuwa ni siku ya furaha kiasi gani?
When we all see Jesus, we're going to sing, we're going to shout the victory.
Tutakapomuona Yesu tutaimba, tutapiga kelele, ushindi.
Tonight, victory is ours in Jesus.
Jioni ya leo ushindi ni wetu katika Kristo.
Mungu Kwanza tonight.
God first.
God first.
Mungu kwanza.
Mungu Kwanza tonight.
God first.
God first.
Mungu kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody ought to give God praise in this place.
Mtu anapaswa kumpa mtu sifa jioni leo.
Give God glory in this place.
Tuna utukufu mahali hapa
Because God is worthy of all our praise.
kwa sababu Mungu anastahili sifa zetu sote, kwa sababu hivi karibuni
Because one day soon, death is going to be dead.
kifo kitashindwa.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
The good news tonight is death is not the end.
Habari nzuri jioni ya leo, kifo si chochote.
Death is not a period in life.
Kifo sio mwisho wa mambo yote.
Death is just a comma in the story of life.
Kifo ni mkato tu katika historia ya maisha.
But I'm here to tell you tonight that the devil is a liar.
Na mimi niko hapa kuambia jioni ya leo kwamba shetani ni muongo.
The devil is nervous.
Shetani ana wasiwasi.
The devil knows he has but a short time
Shetani anajua kwamba ana muda mfupi,
because Jesus Christ is coming soon.
kwa sababu Yesu anarudi haraka.
In the United States, we sing a song, and it says, soon and very soon, we are going to see the King.
Kule Marekani tunaimba wimbo nao unasema siku karibu tutamwona mfalme.
There'll be no crying there.
Hakuna kilio kule, hakuna kufa pale.
There'll be no dying there. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
We are going to see the King soon and very soon.
Tunakwenda kukutana na mfalme siku karibu.
And friends of mine, it won't be long.
Marafiki zangu, haitakuwa mbali.
Jesus is going to break through the clouds.
Yesu atapasua wingu
And those who have died in Jesus are going to be caught up to meet the Lord in the air.
na wale waliokufa katika Kristo watainuliwa kumlaki Bwana hewani,
And we which are alive and remain will meet them in the air.
na sisi tulio hai tutaungana pamoja nao kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana.
And so shall we ever be with the Lord. That's going to be a great day.
Itakuwa ni siku ya pekee.
In America, I say wild horses can't keep me from that day.
Kule Marekani anasema hakuna mtu anaweza kunizuia kutoka siku ile, lakini hapa Tanzania
But in Tanzania, I'll say lions can't keep me from that day
naweza kusema simba hawawezi kunizuia kukutana na siku ile, kwa sababu nataka kumuona Yesu wangu.
because I want to see my Jesus. Do you want to see Jesus?
Je, unataka kumuona Yesu?
Are you ready to go to heaven?
Je, uko tayari kwenda mbinguni?
Are you ready to live with him forever?
Je, uko tayari kuishi naye milele?
If you are, let me hear you say amen.
Kama uko tayari sema amina.
Let me tell you of a story.
Ngoja nikwambie kisa.
So there was this preacher, and he was preaching hard one day.
Kulikuwa na mhubiri. Alikuwa anahubiri kwa nguvu kabisa.
And he was preaching, and he said, every member in this church is going to die.
Na alikuwa anahubiri anasema kila mmoja katika kanisa hili.
And there was a little boy on the front row.
Na kulikuwa na kijana mdogo mstari wa mbele.
And every time the preacher would say, every member of this church is going to die,
Na wakati kila mara aliposema kila mtu katika kanisa hili atakufa,
the little boy would start laughing.
yule kijana mdogo alikuwa akicheka.
He would start saying, ha, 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 ha.
Alikuwa anacheka sema ha, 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 ha.
Every man member is going to die.
Kila mshiriki hapa ndani atakufa.
The pastor was getting upset.
Yule mchungaji alikuwa anakasirika.
He started preaching harder, and he started saying it louder.
Akaanza kuhubiri kwa nguvu. Na akasema kwa nguvu zaidi.
He said, every member in this church is going to die.
Akasema kila mshiriki hapa kanisani atakufa.
And the little boy started getting louder.
Na ile mtoto mdogo akaongeza sauti.
And the little boy started saying, ha, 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 every member is going to die. Ha, ha, ha.
Na yule mtoto akasema ha, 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 kila mshiriki atakufa.
The preacher said it one more time.
Na yule mhubiri akasema kwa mara nyingine tena, akapiga kibweta,
He banged on the pulpit. And he said, every member in this church is going to die.
kila mshiriki katika kanisa hili atakufa.
And the little boy stood up and started laughing louder.
Yule kijana mdogo akasimama akacheka kwa sauti, ha, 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 ha.
The preacher got mad.
Yule mhubiri akakasirika.
He said, young boy, why are you laughing at me?
Akasema, wewe kijana, kwa nini unacheka?
Why do you keep laughing when I say every member in this church is going to die?
Kwa nini unacheka naposema kila mshiriki atakufa?
The young boy stood up and said, I keep laughing when you say that
Yule kijana akasimama na kusema, nacheka kila unaposema vile
because I'm not a member of this church.
kwa sababu mimi si mshiriki wa kanisa hili.
The reality, friends, is though this:
Uhalisia marafiki zangu ni huu:
unless Jesus comes in our lifetime,
kama Yesu hatatokea katika kizazi chetu,
all of us are going to die.
wote tutakufa.
But are we going to die in Jesus,
Je, tutakufa katika Yesu
or are we going to die outside of Jesus?
au tutakufa nje ya Yesu?
I don't know about you, but I'm going to die if I die in Jesus.
Sijui wewe, lakini nataka nikifa nife ndani ya Yesu.
Can you say amen?
Hebu unaweza kusema amina.
For the Lord himself
Maana Bwana mwenyewe
shall descend from heaven with a shout,
atashuka kutoka mbinguni na sauti kuu, na sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Bwana,
and with the voice of the archangel and the trump of God, and the dead in Christ shall rise first.
na waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza,
Then we which are alive remain shall be caught up together with them in the clouds
na sisi tulio hai tutaungana pamoja nao na kumlaki Bwana hewani, kumlaki Bwana hewani,
to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord.
na hivyo tutakuwa na Bwana milele.
The dead are not in heaven.
Siku inakuja
The dead are not haunting houses.
wafu hawazitembelei nyumba,
The dead do not know what you are doing.
wafu hawajui unafanya nini.
The dead, my friends, can't praise the Lord.
Wafu, marafiki zangu, hawawezi kumsifu Bwana.
The dead can't give thanks
Wafu hawawezi kutoa shukrani
because the dead are dead.
kwa sababu wafu wamekufa.
The body has returned to dust.
Mwili umerudi mavumbini,
The spirit has returned to God,
roho imerudi kwa Bwana,
and the soul ceases to exist.
na nafsi imekoma kuishi.
But tonight, I'm excited
Lakini usiku wa leo ninasisimuka
because we have the assurance,
kwa sababu tunao uhakika, tunalo tumaini
we have the hope that if we die in the Lord,
kama tukifa katika Bwana,
hallelujah, the next voice we will hear
haleluya, sauti tutakayoisikia itakuwa ni sauti ya Yesu.
will be the voice of Jesus. So the Christian doesn't have to fear death
Kwa hiyo Mkristo hapaswi kuogopa kifo,
because God one day is going to put an end to death.
kwa sababu siku moja Mungu atakomesha kifo.
The question for us tonight,
Swali kwetu jioni ya leo,
are we living our lives in harmony with the Word of God?
je, tunaishi maisha yetu yakiendana na mapenzi ya Mungu?
The question for us tonight, do we love the Lord?
Swali kwetu jioni ya leo, je, tunampenda Bwana?
Are we willing to live our lives for him?
Je, tuko tayari kuishi maisha yetu kwa ajili yake?
Jesus died.
Yesu alikufa,
All he asks is that we live for him.
kile anachohitaji kwetu ni tuishi kwa ajili yake.
And so tonight, the question is, are we going to live for Jesus Christ?
Na kwa hiyo jioni ya leo swali ni hili: je, tutaishi kwa ajili ya Yesu Kristo?
Everybody stand on your feet.
Kila mmoja asimame kwa miguu yake. Tusimame.
Father in heaven, tonight, we have come again to hear your word.
Baba mbinguni, jioni ya leo tumekuja tena kuisikia sauti yako.
And Lord, you have spoken to your people tonight.
Na Bwana umenena na watu wako jioni ya leo.
And tonight we have been reminded that the devil is a liar,
Na tumekumbushwa kwamba shetani ni muongo na hakuna ukweli ndani yake.
that there is no truth in him. And Father, we're not going to let him deceive us anymore on death.
Na Baba, hatutamruhusu atudanganye tena juu ya kifo.
Tonight we have been shown and reminded that the dead are dead,
Bwana, tumekumbusha jioni ya leo kwamba wafu wamekufa, kwamba miili yao imerudi mavumbini,
that their bodies return to dust. The spirit has returned to God,
roho au pumzi imerudi kwa Mungu, na nafsi imekoma kuishi.
and the soul ceases to exist. Oh, but God, tonight, we are so excited to know and have the promise that one day you're going to put an end to death.
Hey Bwana, jioni ya leo tunasisimka sana kwamba tunakumbuka ile ahadi yako kwamba siku moja utakomesha kifo,
And that one day those who have died in you are going to be caught up to meet you.
na kwamba siku moja waliokufa wakikuamini watainuliwa kukulaki, na wale walio hai unapokuja
And then those who are living when you come, they will then follow and be caught up.
nao wataungana nao kukulaki,
And Lord, we will live for you forever.
na tutaishi kwa ajili yako milele.
We will live forever and ever with you.
Tutaishi na wewe milele na milele.
Oh, Lord, I look forward to that day.
Bwana, naitazamia sana siku ile.
There'll be no more crying, no more dying, no more sickness, no more pain, no more bills.
Hakuna kilio, hakuna kufa, hakuna magonjwa, hakuna maumivu, hakuna madeni, hakuna tena kifo.
There will be no more. God will live with you forever.
Bwana, tutaishi na wewe milele.
Now you asked us, dear God,
Lakini natuuliza jioni ya leo tuishi kwa ajili yako.
to live for you. And so I came all the way from the United States
Na hivyo nimekuja kutoka kule Marekani
to share with my brothers and sisters
kushiriki na ndugu zangu na dada zangu,
that you are calling us today to live for you.
na unatuita leo tuishi kwa ajili yako, sio kesho, sio juma lijalo.
Not tomorrow, not next week, but you're calling us today.
Unatuita leo.
Now is the appointed time.
Sasa ni wakati uliokubalika.
Now is the day of our salvation.
Sasa ndio wakati wa wokovu wetu.
And so, Lord, tonight, we have to make decisions to live for thee.
Na hivyo Bwana, jioni ya leo tunahitaji kufanya maamuzi ya kuishi kwa ajili yako.
So, Father, your people have heard it all week long
Sasa Bwana, watu wamekuwa hapa juma zima
that individuals must live for thee.
kwamba kila mtu lazima aishi kwa ajili yako,
And for individuals to live for thee, they must be baptized.
na ili kusudi aishi kwa ajili yako ni lazima abatizwe.
For some individuals who have wandered and backslidden from you,
Kuna wale ambao wametanga na kurudi nyuma, wanahitaji kubatizwa tena.
they need to be rebaptized. Lord, you sent this preacher
Bwana, umeitengeneza hili kambi ili tuweze kusikiliza neno lako, kunena na watu wako.
to share this word, to speak to your people. And tonight is their night to make a decision to live for you.
Na jioni ya leo ni wakati wao kufanya maamuzi.
And so I beg a forgiveness of sin right now.
Na hivyo naomba msamaha wa dhambi sasa.
And I want you to move right now in this area.
Nahitaji Bwana utembee katika eneo hili.
I want you to move under the tents.
Nahitaji utembee chini ya mahema.
I want you to move in the audience tonight, the congregation.
Nahitaji utembee kati ya kusanyiko.
I want you to move as people are watching on satellite tonight.
Nahitaji utembee kwa watu wanaoangalia kupitia runinga.
I want you to move throughout this whole country of Tanzania right now.
Nahitaji utembee katika nchi yote hii ya Tanzania sasa.
And God, because you're omnipresent, because you're everywhere at the same time, Lord, you can do it.
Na Baba, kwa sababu wewe uko kila mahali, kwa sababu wewe uko kila mahali kwa wakati mmoja, Bwana waweza kutenda.
So right now, I'm going to pause in this prayer.
Na hivyo Bwana, sasa nitatulia katika ombi hili.
I'm going to allow men, women, boys, and girls who want to live for Jesus.
Nahitaji kuwaita sasa wanaume na wanawake wanahitaji kuishi kwa ajili ya Kristo, wanataka kubatizwa.
They want to be baptized. They want to be rebaptized.
Wanahitaji kubatizwa mara ya pili.
I'm going to allow you in this prayer right now to come down this aisle and come right here to the lights.
Nitakuruhusu katikati ya ombi utembee uje. Come, njoo hapa, njoo hapa ulipo mwanga.
Come right here to the front.
Njoo hapa mbele.
And come here. Let me shake your hand tonight.
Njoo hapa nikushike mkono.
Give Jesus Christ your heart tonight. And say, tonight I am going to follow Jesus Christ.
Mpatie Yesu moyo wako jioni ya leo. Mwambie shetani leo nataka kumfuata Yesu.
The devil is busy, but we're not going to let him win tonight.
Shetani anashughulika, lakini hatutamruhusu ashinde.
Some of you came down Wednesday night. I want you to come back tonight.
Na kwa hiyo kama umekuja jioni leo unataka kubatizwa, njoo hapa.
Some of you came down Thursday night. I want you to come back tonight.
Wale waliokuja Alhamisi nataka mje hapa.
And then there are those who are coming this night, Friday night. I want you to come right here, right now, as we give our lives to Jesus Christ.
Na wale ambao wanakuja leo Ijumaa pia nataka mje hapa sasa. Njoo sasa. Tunapoyatoa maisha yetu kwa Kristo.
And we're saying baptism tonight.
Na tunasema njoo ubatizo jioni leo.
We're saying rebaptism. Come right here. Come right here.
Njoo hapa, njoo hapa.
Come to the light. Come to the light right here.
Wanaotaka kubatizwa njooni hapa palipo mwanga.
Come to the light.
Njooni hapa.
Come to the light.
Njooni hapa palipo na mwanga.
Come, come, surrender.
Njooni, njooni.
Surrender. Don't let death kill you.
Jitoe kwa Yesu.
Don't let Satan kill you.
Usiruhusu kifo kikuue, usimruhusu shetani akuue.
Jesus said, I have come that you might have life and you might have it more abundantly.
Yesu anakuambia njoo ili upate uzima wa milele na upate uzima tele.
And so God is calling you right here.
Na hivyo Mungu anakuita hapa.
It's time for you to surrender your all.
Ni wakati wako kujitoa kwa Yesu.
Don't worry about who's around you.
Usijali anayekuzunguka.
They don't have a heaven or hell for you.
Hawana mbingu kwa ajili yako.
But Jesus is the one by name which you can be saved.
Yesu ndiyo jina pekee unaloweza kuokolewa kwalo.
And so whoever you are, wherever you are, I invite you to come.
Popote pale ulipo nakualika njoo.
I invite you to come.
Nakualika njoo.
Come, come.
Njoo, njoo.
I surrender all, all to thee, my blessed Savior.
Ninayatoa yote kwa Yesu, yeye aliye mwokozi wangu.
I surrender all. If you came Wednesday, come on again.
Ninatoa yote. Kama ulikuja Jumatano njoo tena.
If you came Thursday, come on again.
Kama ulikuja Alhamisi njoo tena.
You're coming here tonight, come on and give all to Jesus.
Kama ndio unakuja leo njoo.
Hallelujah.
Yote kwa Yesu natoa.
I surrender my all to him tonight.
Natoa yote kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's sing that, everybody, all to Jesus.
Hebu tuimbe huo wimbo.
As we sing, just come. Just come.
Njoo tunapoimba.
Just come.
Njoo.
God is calling you. God loves you.
Njoo, Mungu anakuita njoo.
God died to save you.
Mungu yuko hapa akuokoe.
God is coming back to get you.
Mungu anakuja kukuchukua.
God sent this preacher to preach this word.
Yesu anasema hubiri katika njia hii.
The Bible says, as it was in the days of Noah, so shall it also be in the coming of the Son of Man.
Anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa mwana wa Adamu ajapo.
Noah preached and he preached and he preached, but the people didn't get in the ark.
Noa alihubiri na kuhubiri na kuhubiri, lakini watu hawakuingia safinani.
Only Noah's wife, his sons, and their wives.
Noa na mke wake na watoto wake na watoto wao.
But in the name of Jesus tonight, I appeal to you to get in the ark of safety.
Lakini katika jina la Yesu leo na kualika uingie katika safina.
Just come, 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 come.
Njoo, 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 njoo.
I'm not going to let go until you come.
Sitaacha mpaka umekuja.
God wants to save you tonight.
Njoo, Mungu anahitaji kukuokoa jioni ya leo.
Someone is saying, but I'm not worthy tonight.
Kuna mtu anasema mimi sistahili.
Someone is saying, I've got a habit tonight.
Mtu anasema nina tabia fulani.
Someone is saying, I have an addiction tonight.
Mtu anasema kuna tatizo fulani.
Somebody is saying, I have a sin. I have a problem tonight.
Mtu anasema nina dhambi fulani.
But I'm here to let you know Jesus is the problem solver.
Lakini niko hapa kukuambia Yesu anatatua matatizo.
Jesus is the sin forgiver.
Yesu ni anayesamehe dhambi.
Jesus loves you, but he's calling you tonight.
Yesu anakupenda, lakini anakuita jioni ya leo.
So you need to come.
Kwa hiyo unahitaji kuja.
Surrender your all to him.
Yatoe maisha yako kwa Yesu.
Come on. Come on.
Njoo.
I'm not going to let go until you come.
Sitaacha mpaka umekuja.
The devil wants you, but God wants you more. You need to come.
Shetani anakuhitaji, lakini Mungu anakuhitaji zaidi.
Someone is standing there questioning whether or not they should come.
Kuna mtu anasimama hapa anajihoji, lakini Roho wa Mungu anaongea na wewe sasa.
God's Spirit is speaking to you right now. So come, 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 come.
Njoo. Njoo.
This is the best decision you will ever make in your life.
Tafadhali njoo, hii ni nafasi ya pekee ulio nayo.
The greatest decision you will ever make in your life.
Yatoe maisha yako na huu ni uamuzi wako wa pekee sana.
Oh, turn it over to Jesus, and you will smile the rest of your days.
Angalie macho yako kwa Yesu, na yeye ataangaza maisha yako yaliyosalia.
Oh, come on now.
Tafadhali njoo sasa.
Come, come.
Njoo.
As we have preached tonight, the good news is, if you die in Jesus, at the resurrection, the first resurrection at his second coming, you will rise first in Jesus.
Kama tulivyohubiri jioni leo, habari njema ni hii: ukifa ndani ya Yesu, katika ufufuo wa kwanza Yesu arudipo, utafufuka kwanza.
Oh, but if you don't die in Jesus,
Lakini kama hutakufa ndani ya Yesu, utapotea.
you're going to be lost. So tonight,
Rafiki yangu, jioni ya leo
Jesus is saying, come, come.
Yesu anasema njoo, njoo, njoo.
There's still someone else that needs to come. You're out there. You need to come.
Uko mahali fulani pale, tafadhali njoo.
Just come to the light.
Njoo hapa palipo na mwanga.
Come to the light.
Njoo palipo na mwanga. Njoo.
We're going to sing that one more time. I surrender all.
Tutaimba wimbo tena, ninatoa yote kwa Yesu.
I surrender all. As you sing it, people are going to come. Come on now.
Wimbo unapoimba, tafadhali njoo.
I surrender all.
Ninayatoa yote kwa Yesu.
I surrender all.
Natoa yote.
And I, are you here tonight?
Je, upo hapa jioni ya leo?
God brought you here tonight.
Mungu amekuleta hapa jioni ya leo na kuhitaji uje.
I want you to come. Jesus wants you to come.
Yesu anakuhitaji uje.
God wants you to come.
Mungu anakuhitaji uje.
I surrender all.
Nayatoa yote.
We're about to close, but there's someone standing right now,
Tunakaribia kufunga, lakini kuna mtu anasimama mahali fulani pale na shetani anakuambia usije.
and the devil is telling you not to come. The devil's telling you not to come.
Shetani anakuambia usije.
That's not God telling you that. That's the devil.
Huyu anayekuambia usije, huyu ni shetani.
Tonight, who you going to listen to?
Je, usiku wa leo utamsikia nani?
Are you going to listen to God, the voice of God, or the voice of the devil?
Je, utasikia sauti ya Mungu au sauti ya shetani?
I'm inviting you right now to listen to the voice of God and come, come, come.
Ninakualika sasa uisikie sauti ya Mungu na uje. Njoo, njoo.
Tonight, who you going to listen to?
Jioni ya leo utamsikia nani?
They're going to sing that one more time. I surrender all. You're going to come.
Hebu tuimbe kwa mara nyingine tena.
Who you listening to?
Sikilize Mungu na uje.
Come.
Njoo, njoo,
Come. Just come.
njoo, tafadhali njoo.
All to him.
All to thee, my blessed Savior, I surrender.
I'm about to close.
Tunakaribia kufunga sasa, lakini kabla sijafunga,
But before I do tonight, I've got one more appeal.
na wito mwingine wa pekee.
There's someone here that you need to bring a family member down.
Kuna mtu fulani hapa anahitaji kuileta familia yake.
You need to bring a friend down.
Unahitaji kumleta rafiki yako.
They may be a little fearful to come by themselves.
Wanawezekana wanaogopa kuja wenyewe,
But sometimes the friends and family of those that need to come down have to bring them down.
lakini wakati fulani marafiki na wanafamilia wanapaswa wawasaidie kuja.
The man who was a paralytic in the New Testament,
Yule mtu aliyekuwa mlemavu katika Agano Jipya,
his friends had to lower him through the roof.
marafiki zake walimshusha kupitia katika paa.
He couldn't do it by himself.
Hakuweza kufanya peke yake, alihitaji kupata msaada.
He needed some help. Tonight, there's someone who's here, and you need some help in coming down.
Jioni ya leo kuna mtu yuko hapa na unahitaji msaada kuja,
And someone else, you need to grab them by the hand.
na kuna mtu fulani pale unahitaji kumshika mkono.
Put your arm around them and let them know we're going to take a walk for Jesus tonight together.
Washike, waweke mkono begani na wasaidie kutambua utatembea nao kuwaleta kwa Yesu jioni leo.
And so this appeal is held just for you.
Na huu wito ni kwa ajili yako.
And you need to come, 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 come right now.
Unahitaji kuja. Njoo, njoo, njoo sasa.
Come on now.
Njoo, njoo, hebu tuimbe tena kwa mara nyingine.
Sing that one more time. You're going to come. Bring them, bring them, bring them, bring them. Come on.
Walete, walete, walete.
I surrender.
Njoo,
Come on.
njoo, njoo.
Come on. Come on. Is someone moving?
Kuna mtu fulani anatembea kule.
You're moving To and fro.
Unatembea, unatembea, unarudi, unaenda, unarudi.
God wants you. God wants you. God wants you to come.
Mungu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji.
Come.
Njoo
Friends of mine, come.
marafiki zangu, njoo.
I don't know about you,
Sijui wewe,
but I refuse to live in an earthly hell
lakini nakataa kuishi katika jehanamu ya dunia hii
and then die and go to an eternal hell.
alafu nife na kwenda kwenye ziwa la moto la milele.
That is too much hell.
Hiyo ni jehanamu mbaya sana.
God did not promise us that.
Mungu hakutuahidi hilo.
The Lord promised us to heaven.
Mungu alituahidi mbingu.
And so I'm inviting you to give your life to Jesus.
Na hivyo ninakualika uyatoe maisha yako kwa Yesu.
Be baptized.
Ubatizwe.
Be rebaptized.
Ubatizwe mara ya pili.
And make heaven your ultimate goal.
Na uifanye mbingu kuwa lengo lako.
Come.
Njoo.
Even as I pray, I want you to come.
Hata napokuwa nikiomba nahitaji uje.
Father, we thank you tonight.
Baba, tunakushukuru jioni ya leo.
God, we thank you for what you've done in this place tonight.
Mungu, tunakushukuru kwa kile ulichokifanya hapa.
Oh, Lord God, tonight, Satan is defeated.
Bwana, jioni ya leo Shetani ameshindwa.
Death is defeated.
Kifo kimeshindwa.
Jesus, you have won.
Yesu umeshinda.
We don't fight for victory. We fight from victory
Hatushindi, hatupigani kwa ajili ya ushindi, tunapigana kutoka katika ushindi.
because we've already won at Calvary.
Kwa sababu tayari ulishinda pale Kalvari.
Lord, thank you for these individuals who came down tonight.
Bwana, asante kwa sababu ya watu waliokuja.
Thank you for the decision that they have made to live for you.
Asante kwa sababu ya maamuzi waliofanya.
Thank you for the decision they have made to be baptized and rebaptized.
Asante kwa maamuzi waliofanya ili wabatizwe.
Lord, there are others out there even now.
Baba, kuna wengine wanaamua hata sasa.
There are others watching on satellite right now that need to come and give their life to you.
Kuna wale wanaoangalia katika runinga sasa ambao wanahitaji kuyatoa maisha yao kwako.
There are others in different locations that need to tell their pastor right now that they need to give their life to Jesus.
Kuna wengine katika vituo mbalimbali ambao wanahitaji kuwaambia wachungaji wao sasa kwamba wanahitaji kuyatoa maisha yao kwa Yesu.
Today you have heard his voice.
Leo wamesikia sauti yako.
God, may we not harden our hearts.
Usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
So Lord, thank you.
Na hivyo Bwana, asante.
Seal these decisions, we pray.
Thibitisha maamuzi haya tunaomba.
Forgive us of our sins.
Tusamehe dhambi zetu.
And Lord, tonight we surrender our all.
Na Bwana, jioni ya leo tunajikabidhi kwako.
We surrender our all tonight.
Tunakabidhi kila kitu kwako.
We love you and we thank you.
Tunakupenda na tunakushukuru.
In the name of Jesus, we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen and amen.
Amina. Amina.
Everybody say hallelujah.
Kila mmoja aseme haleluya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.